So, acha nikuulize hii swali. Elsie. Ndio unaitanga hivyo?
Ni Elsie, si Elsie.
Na hiyo nikikuita Elsie unaringa.
Elsie.
Sikia.
Uniite vizuri.
Sikia.
Sasa tuko na msichana sasa kwambia I was there first.
Sasa juu ni
Ah. Shh, shh, shh.
Oh, by the way, si kuambia kwa YouTube by the way.
Acha kutangaza. Unajua mkiachana venye uliachwa, utaachwa this time and the shame of it.
Yo, you know. And guys, wenye mnaona hii nini hii video, don't ask me about huyu demo wa YouTube.
It is just like, oh.
Demo wangu mwenye tuli create na yeye channel, sikiza.
Kuna mwingine ako sahi.
Naongelesha watu.
Okay.
Mwenye tulitengeneza na yeye channel. Unajua nilikuwa na dem tulikuwa na yeye tukatengeneza hadi channel ya YouTube and stuff. Don't ask me about that channel, nili delete. Niliambia huyu dem una deleting ukimove on. You unatoa everything and everything and everything. So nilitoa. If you're single out there, DM me just underscore Lucas 5. Unani DM IG anywhere. Kuna what?
No, let's get to the topic of today, actually.
Just DM me. Yeah.
The context of today. Now,
Ask me
is it okay kuambiwa your performance? Being told of your performance?
by a lady.
Yeah.
Unaniambia performance yangu.
Yeah.
Wacha tu nione reaction.
Is it right? Is it right? Like, I can't tell you.
No, it's not. Don't tell me my performance.
Eh.
Yo, I mean, what you do, acha tu nione reaction zako.
Uh-huh.
Nikiona una
But mademu wanajua kufake. Mademu wanajua kufake. So, wanajua kufake.
mademu ana fake.
So, ukisema you're just looking at her reactions. Eh.
Well, then don't fake, just react kiukweli. Kama na bo uko bed, just tell me
Wekeli.
I'm not doing it.
Oh, heri uambiwe.
Ongea sana.
Oh, heri uambiwe.
Tuko na Kelly leo but ako outside the frame, huwezi muona.
Oh, unaona heri uambiwe mwenye.
Ni crew tu.
Hebu useme, this, whatever you will decide on is actually going to influence some decisions. Uh-huh.
Utajua tu, utajua tu.
No, akwambie ama asikwambie. Like if you go wrong.
Ah, akwambia basi ukweli ni ukweli ama?
Ukweli ni ukweli, si ndio?
Eh, ukweli ni
Kama
Uh-huh.
ukweli.
hauperform uambiwe, me don't tell me.
Adrian, uambiwe usiambiwe.
Kwanza na ngweni.
Unaambiwa kama unajua kuperform ama hujui.
Kama unajua kuperform ama hujui.
Ah, ya.
Kama leo umechapa mambo ukachapa ukagonga mwamba, unajua kuna kugonga mwamba.
Unajua actions talk louder.
Lakini unajua kuna mademu kufake.
So mi ukiniambia ati story za kuperform, si unipatie nikuoneshe tu.
Kuna mademu hujua kufake. Kuna mademu wanajua kufake.
Eh, nayo mi yangu huwezi fake.
Unamwambia kupatia uonyeshe.
Mi yangu huwezi fake. Mi yangu uta fake.
So, we, no, swali ni, jibu kulingana.
Huwezi fake. Mi
Uambiwe usiambiwe, wacha story mingi. Uambiwe usiambiwe.
usiniambie.
Don't.
Usiambiwe.
Yeah.
By the way, pia mimi usiniambie.
Sawa, je, tuambie, what's your insight? Uambiwe usiambiwe.
Sindakuwa nishajua.
Ah, swali ni, jibu swali.
Most of the people wanasema wasiambiwe except Kelly.
No, sema ni jibu swali.
Hebu swali ni.
Uambiwe usiambiwe if your performance, no, your performance.
If you're performing on
Sijasema ni mbaya, sijasema ni nzuri. Uambiwe usiambiwe your performance in bed.
After umemaliza kusquat.
Yaani upatiwe
Feedback.
Unajua kwa nini hiyo swali ni tricky? Because if it's good, itakuja tu naturally, atasema.
Of course, of course.
But akikwambia kama ijakuja natural, ana fake.
Ikiwa mbaya utajua. Ikiwa mbaya utajua.
So kama ni mbaya uambiwe sitaki ujijulie. Swali ni, na wacha kunizungusha.
Utataka kuambiwa ama utataka kuambiwa?
Swali ni, we unataka kuambiwa ama hutaki kuambiwa?
upatiwe feedback.
Hapo feedback.
Leo umeweza ama hujaweza?
Ah, zi zi zi.
Oh, usiambiwe.
Ati comment.
Zi zi zi.
Oh, uambiwe usiambiwe.
Ah, mimi nitajua tu na game yangu.
Utajua na game yako. So usiambiwe.
Ah, mimi niambie. Lakini sasa ile kitu moja nitajua tu, ukisquat tu nitajua rada kwa nini nini iko sawa.
Uambiwe.
So basically
Na sipo.
Na sipo,
Basic, I
unataka tu
as long as kuna wale
think.
spit.
mademu clutch, sawa? Kuna ile design ukipiga alafu unasikia amekushikilia design uko like ah, hapa jo umefikisha si kwenye inafaa. So utajua tu.
So unataka tu dem kuzima.
So, a copy director.
Ulizeni huyu, ulizeni huyu.
Guta, thank you, thank you, welcome. Now the question is, should you be informed of your performance in bed or not?
Eh,
Unataka comments?
by who?
Unataka comments?
By CEO, who are you? Who are you with?
Whoever you're with.
Sasa wewe ndo unajua vile una perform. Ukiperform badly,
No, lakini
You
ukiperform vibaya wewe ndo
swali.
know,
utajua.
Oh my God, I'm actually surrounded by just the male gender.
Utajua tu.
Sasa hii ni bias. Oh, unataka uambiwe ama usiambiwe?
Me don't.
Mimi nataka kuambiwa nimeperform vizuri.
Don't.
Mimi nataka kuambiwa hivyo.
Lakini
Kama nimeperform vizuri niambie. Kama nimeperform vizuri niambie.
Wewe unataka kuambiana wewe?
Wewe unataka kuambiana.
Mi nataka kuambiana.
Bas.
Mi nataka kuambiana.
Unataka kuambiana.
Like if things are wrong, I'll tell you.
Akiperform vibaya unaweza mwambia hiyo audacity kwanza utatoa wapi?
Aish, audacity inakuanga kwanza.
Utatoa wapi hiyo audacity ya kuniambia, oh bro, unichangamkie hizi mambo.
I'll just tell you. For real, no, for real. I prefer it because if I'm having, my logic is if I'm having a terrible experience with you and then tuachane, you're taking the terrible experience to another chick. Why should I let her suffer?
Kwanza
Sasa unajua ndio unaonanga mademu kataa kuchukua simu ya msee.
mademu wanakuanga na shida moja. Hiyo terrible experience ndio atakuwa anakutusi nayo. Anakuanga na kutusi.
Ah, wewe ukataa kukuchukulia simu ama anakuambia nitakuja.
Mkiachana, kwanza mkiachana na vita.
Lakini hakuji.
So, mimi naona nikuambie tu ukweli. So, you know, if things are wrong, if you did something wrong, Uhuru ambiwe.
Ah, no.
Ambiwa, wacha. Kama ni mbaya ama ni mbona uambiwe ikiwa nzuri? Si pia si waambie ikiwa mbaya ujue.
Yeah, niambie ikiwa nzuri, ita boost my ego by the way, ita boost ego yangu.
Mwanaume na ego zenyu, please, please, please.
Mwanaume lazima mko kuwa na ego by the way.
Oh, unakuanga na certain fetish.
No. Hizo shit za Sinaangalia.
Unanga fetishes? Hey,
Kelly. Nimeona reaction ya Kelly.
how do you not have fetishes? Kwani amekuangalia?
Uko na fetish ya kushika.
Mimi sijasema kitu, mimi nasikiza.
Oh, uko na fetishes.
So what do you mean by fetishes?
Uko na fetish.
Mmewatch movies mingi.
Eh, ndio hiyo. Mmewatch movies
No.
Mmewatch movies
mingi.
No,
mingi.
Mmewatch, uko na fetish,
it's not about
Hataki kusema ni
uko na fetish.
mimi niko na fetish.
movies gani mmewatch.
Mimi niko na ah,
Give us your fetish. Tupe. Juu mimi sina, siwezi peana.
Hiyo ni nini baby?
mi niko na fetishes. I have
Kidogo kuna mtu ajui hapa mna
Kidogo kidogo mnanipoteza kidogo.
Mtu wa sound.
Mtu wa sound anapotea huku.
Fetish ni tabia, just to small habits that you like.
You need in sex.
No, it's not even about sex. It can be random. It doesn't have to be referred to the concept of sex.
Ngoja ngoja.
Ni just to small habits that you, it's like two small addictions you like doing. Tutabia tu tudogo tudogo.
nasikia mtu wa sound.
Oh.
Ngoja na hii ya moon.
Kama hii ya ile ya kukuja, I like nikikuja lazima nikuchune hivi nikuvute alafu nikusalimie.
Ngoja. Ngoja.
Sasa unaona hiyo ni kama
Ya moon ni fetish. Ati dem anataka kudinywa nje kwa moon.
hiyo inaweza kuwa fetish. Kuna wengine zao ni kucover their face during sex, but again hiyo inakuanga kwa sex education.
You know what, never have I ever.
Ikwangi kwa never have I ever. Ikwangi kwa never have I ever.
Unaona?
But
Hiyo ya moon pia ni fetish. Do I have a friend mwenye alikuwa anaishi hostel. So ameniambia amekuwa na udem, dem anataka tu aende wakae kwa moon huko nje, then they have the thing there. Outside bro, outside.
Na anakaa hostel. So wanakula nyao wapi?
Huko nje. Kwa moon. Kwa moon. Oh shit.
Wakiwa no, that's her fetish.
Yeah, so hiyo pia hiyo ni fetish ya kitoto pia.
Hakuna, it's a fetish.
Kama uko na fetish pia una fetish ya kijinga. Kama uko na fetish pia una fetish ya kijinga.
No, ni fetish.
Mbona kuna kwa nini fetish ya kitoto?
Haina nini maturity ama anything. It's just venye wewe unapenda.
Ati ya kufunika uso, unanifunika ati una nini unanifunika uso, utafanya ni suffocate.
Wengine ni kuuma masikio, wengine ni kukuchuna masikio.
Uko na fetish ya kijinga kuuma masikio. Uniuma masikio.
Lucas, uko so archaic and backward and backward.
Yeah, thank you. Yeah.
This is not right. I mean, you're in campus.
I'm backward.
Develop, grow, mature up.
Thank you. I'm backward. Let me be backward bro.
Hakuna fetish ya kitoto, hakuna fetish ya kijinga. Hiyo ni fetish.
Yo, unifunike uso.
Fetish.
Oh. Hiyo ni uoga, utaki nikikuona ukimwaga.
Yeah. Okay.
Venye uso inaharibika, unajua kuna venye tu uso ukaa.
Kuna watu wanakuwa na terrible cum faces. So I've heard.
Yeah.
I wouldn't know much on it.
Yeah, so uliniambia, so ulikuwa unaionanga we last time.
So I've heard.
Huyo ex wako alikuwa na terrible ama ulikuwa unaipendanga?
Nini? You never had sex. I told you I'm dating for marriage, so
Yo. Hiyo stuff yako ya dating for marriage actually is really wanaume siku hizi not
no, I'm dating for marriage. Sasa suskie. So kama na date for marriage and I'm a Christian, mimi mambo na fornication acha nini. I'm not dating.
mnakaa kufanya nini kwanza in the first place?
Nini? See, we are growing as a couple.
Yeah, you've been dating for like 6 months.
We are relating.
You are not even
I'm not dating anyone.
For 6 months.
I didn't say you are dating. I didn't say you are dating.
I haven't been for 6 months.
I'm saying unapata dem wana date na boy for like 6 months, you have not done anything. Mnafanya nini? Mnacheza ba ama mnacheza nini?
We. We je.
Yes.
Mnacheza nini?
Msijibu hii swali hapa.
Nasemaje?
Oh. Nilikuwa nasema the use, the other use. Wanakaa 6 months without.
No, question ni wacha kurephrase, uliza, uliza hakupigi.
Yeah.
Swali yake ni mna date 6 months without having sex.
My question is,
What ni nini mnafanya?
what else are you doing?
Okay, for me,
Hmm?
unajua ukipenda mtu like truly umependa. Si lazima akupe sex ndo akubambe. Already ushampenda.
Yes.
Unajua kuna beshte yangu aliniambia, ngoja Kelly.
Wewe
Kuna beshte yangu aliniambia bado ku fall in love it's really early. Sahii ni early, bado sahii ni my infatuation and stuff.
ni ukweli, ni ukweli.
Fall in love sahii it's very difficult.
Ni ukweli.
It's very difficult.
It's not difficult, but it's not.
So sahii tu ni just for smash sex. Not for me though.
No, you see, but then I insist.
Most men.
Most men. Gani kile ulikuwa unasema nini?
Kelly, ulikuwa unasema kitu.
Si relationship inafaa kuanza na sex ama?
Thank you.
Ndio muondoe sex.
Si unaona pia mimi
Before
Umejua
nafikirianga hivyo peke yangu,
have sex here
hiyo sex.
relationship inafaa.
hamdate.
Eh?
Before have sex hamdate.
Yeah, no
Mnaongea tu. Mnaongea tu, you're not dating.
Hey!
Talking stage inafungwa na sex.
Ndio relationship ianze, inaanza na sex.
Inaanza na sex.
Sasa ndio hiyo talking stage ikiisha, talking stage inafungwa na,
Na ita last.
Si ina depend.
Unatoa ati nini?
nakwambia talking stage inafungwa na sex.
Ndio mwanze relationship.
Ndio mwanzo sasa relationship.
Ndio nikupenda, siwezi kuwa nakupenda na hatujawahi.
Na hamjai.
You never know if it's last.
I make sense.
You never know it.
You never know if it's last.
Ai, utajua tu from nini.
Post nut clarity ndio inakwambia sasa unapenda huyu dem.
Yeah. Sasa napenda huyu dem. Ndio unajua after ushamwacha. After ushambagu kam.
So kulingana na performance yake in the bedroom.
Kulingana na performance yake.
In the bedroom.
Maboy hatuko so big on performance ya dem. Juu madem wengi hata hawana performance.
Yeah, performance ya dem. Ndio hata kwanza dem hajui kurai.
Hata wengi hawajui.
Hata unakosa kwanza kama wewe ni dem unakosaje kujua kurai kwanza?
So madem wengi wako tu there for the ride. So it is what it is.
Dem ndo anakaa log kwa nini?
But sex should be two way. Lazima pia dem akuwe performative.
Hao sidhani wanafikiria hivyo.
Ana perform. Hmm? Wanafaa kujua actually like, and I was telling you because in the previous I was telling
Madem actually. They just want to be performed on. Yeah. Anakuja tu anakaa log.
but nilikuwa naambia huyu msee in our previous episode tulikuwa tuna discuss something of the sort, but na nikamwambia kwa relationship kama dem haitishi kuna issue, ondoka babe.
Afanyiwe mambo atoke aende. Yeah, something aliuliza.
Kama if ukiona dem wako anakuitisha, wewe ujue your relationship is healthy, there is something on point with your relationship.
Everybody should know this. Ambia watu wenye hawajui hii story. Ati ukiona dem anakuitisha.
But hakuitishi, hamna passion, there is something lacking in your relationship.
I don't think that's true. Kuna madem tu waoga hawezi kuomba hii kitu hata kama anaitaka.
That's true.
Maybe tu utaona tu mkilala anakujia kujia karibu. That is.
Oh.
Yeah, mkilala tu anakujia kujia karibu, but kukuomba ati yo man, wewe ndo unakuanga na hizo audacity za kifala fala. Kuna madem wananga hizo audacity by the way. Usionanga ati venye uko na hiyo courage.
Lakini either way, hata kama hatakwambia babe nataka hii na hii.
Kuna madem hawezi. Kama kuna wewe unaweza shoot a shot on a guy if you like a guy.
Yeah, why not? Why not? Why not?
Kuna dem aliniambia afadhali achieve stones.
Nimwache alafu achukuliwe na mwingine nibaki nikisema ah shit, ningeendea hiyo kitu.
Kuna dem aliniambia afadhali achieve stones other than shooting the shot. Hebu niambie kama huyo dem anaweza hata hivyo. Niambie kama huyo dem anaweza kwambia kama performance yako ni nzuri. Kwenye swali uliuliza kwanza. Niambie.
Hawezi kuambia.
Haizi kuambia, utakuwa tu hata kataka kuja the next time, the next time, the next time.
Unajua tu this. But you know some guys don't take a hint. Kuna watu they just don't know how to read the room. Utakikani utakikani.
Huo tu ni jamaa fala, unakosaje kujua dem akikosa kukuja leo si unajua that's it. Unajua bro manzi unafaa kuwork on your game. Yeah, unafaa kuwork on your game. Thank you. So
Basi mimi ati so?
umesema sijui ka dem akikuitisha ama akuitishi, that's it means that sijui mna passion.
No, as in I'm saying in most successful relationships, girls wanafaa.
Sijaelewa hata kitu unasema. Unajua kwa unaongea ukiwa ushaingia kwa relationship na ukaomba nini hiyo ndio unge. Hata relationship yako haijawahi kuwa successful in the first place.
Kwa nini?
Mliachana.
Sasa hiyo imaanishi haikuwa successful.
You were dating for marriage.
No, at the time I was not dating for marriage.
Ndio. Haikuwa successful. What went wrong? What went wrong?
What
Because it's something that went wrong. Ukaanza kufikiria dating for marriage. Sasa lini? You are 20 years old.
What went wrong? What went wrong? Nothing went wrong. Everything was right. But ni ile enye unaona. You see, like there is something I'm bringing on the table and there's something my significant other is also bringing on the table.
Unakuanga na hizo za bringing on the table. Mademu hakuna kitu mna bringing kwa table. It's only sex. Yo.
Yeah. Hey, hey! Ati it's only sex. My friend, kama hiyo ni mentality ya kutishi kwa single. Acha nikwambie. Kama kwa oh, mamako, ha bas, you have parents, you have a mother.
Unaweza bring nini kwa table?
What is your mother bringing on the table in their relationship? From your own observation. Because what you're telling me, mamako is just there to be
I don't know. I don't know. I don't know what she's bringing.
the wife of your father.
I don't know what she's bringing on the table, but I literally don't know. But now tutumie tu watu tuko hapa sawa. Ni wewe na mimi sawa. Let's say we are on a we in wait, I can't even think about it. Let's say we're in a relationship. What can you have to bring on the table? Yo, you literally have nothing.
I don't know. Lakini unajua kwa relationship ni matter of communication. What do you want me to bring on the table?
Not now me, I'm asking you, what can you offer?
But tuko in a relationship.
Unaweza offer nini? What can you offer?
Inalingana na ni nini unataka. Jason. You're not Jason, sorry. Lucas.
Oh, uko na crush anaitwa Jason. She has a crush anaitwa Jason.
Lucas. No, Jason is my friend.
Jason, kama unaona hii, Jason kama unaona hii, bag you have to bag this.
Jason is my friend. Jason, hi. No, it's just a very good friend of mine. But it's a relationship, it's about communication. Niseme, what you're bringing, discuss what you want me to bring on the table. If you want me to go work, you'll be staying in the house. Fine.
As a man.
My finances, si ni example napeana.
As a man, me being staying in the house.
Pesa kama unataka nilete pesa kwa meza, wewe ulete emotional well-being, mental well-being, a homey environment. Fine, that's what I'll bring on the table. Unaona?
And sex. Umeacha sex wapi? Of course everybody wants
Not everybody wants sex. Not every, oh, wewe ndio unataka sex.
Everybody wants sex.
Kile wewe unataka sex kila saa.
Yeah.
Oh, unajua the good thing is I have
Eh, bana.
Je, una agree?
someone today.
Eh.
Hadi wewe ni sex kila saa.
Of course, the best thing today leo kwa set kuna mtu anafikiria, watu wanafikiria kama mimi, not even mtu.
Kama ni msee wangu, eh.
Kuna watu wanafikiria kama mimi. Leo huwezi hata nipata. Ulikuwa umezoeanga tukishoot ni unani.
Ah.
Thank you. Unajua unakuanga feminist kiplani. Kwanza mademu anakuanga feminist, anakuanga na stress. Wewe unakuanga feminist. Ushaijua hivyo?
Najua hivyo.
Mimi siwezi date dem feminist. Mnakuanga kisirani kila time. Oh, I don't know you have to do this.
Kisirani gani tena?
I don't know you have to do this.
If you can't handle me, you also have a problem.
But I can't handle you, man.
You can't handle me.
Unakuanga tu soft.
But I've had somebody who was able to handle me very well. There was no complaint.
Na mbona mliachana? Juu ya utoto.
Hatuko chaje.
Unakuanga na mambo mingi.
Hatuko chama je mtoto anything. He was older than me.
Unakuanga na mambo mingi wallahi Elsie. Unakuanga tu na mambo mingi. I even don't know how it happened.
See,
Ushaingia kwa relationship. I even don't know.
Ati niliingia, it was once na ilikuwa kitambo.
Kitambo, so you were a kid in the first place. You were a kid.
I was a teenager.
That's not a relationship.
I was a teenager.
That's not a relationship.
It's a relationship.
You were just there to try things out of how zinge work out.
I
Si ndio? Kataa.
No. Hiyo nakataa.
Ulikuwa tu hapo kuangalia kama vitu zinaweza work.
Nakataa, nakataa. Nakataa.
Na mbona hukuingia kwa relationship?
Mbona siku si nilikuwa kwa relationship.
I mean, hiyo si relationship. Ukiwa teenager ulikuwa age ngapi?
Hiyo ni age gap yake na yangu.
Yaani ulikuwa lini? Ulikuwa lini?
I was 15
That is ulikuwa 15, bro. That's 5 years back.
15 and he was 19.
That's 2018. Ulikuwa class 8 ukiwa kwa relationship.
I was 15. No, I was no, nilikuwa form 1.
That is class 8.
Form 1.
Mzee, you can see this.
We, nilikuwa form 1.
Ulikuwa form 1. Ukajaribu kaanza kujaribu vitu.
Nilikuwa form 1.
Unajua ulikuwa na date majamaa wa shoot.
Nilikuwa form 1 ikiisha, form 2, form 3.
You have nothing on you guys.
Form 1 ikiisha, form 2, form 3.
Unajua umedate for 3 years.
Tulikaa 3.5 years.
But hiyo ni ukiwa shule.
Hmm?
Hiyo ni ukiwa shule, so mko mnapatana, uko nini, uko shule leo, uko shule the whole time.
I was in school. Yes, I know I was. Acha nikwambie, kwani unajua unakuwa mentally prepared. Even hata mkidate, unafikiria what if you have a consuming job? She's gone like 3 months, 4 months, 6 months, a whole year.
You get someone else. Kitambo, let me tell you something. Kitambo, you're the one, wewe ndio mtu uliniambia hii the same same thing, though hukuniambia kwa kitambo Ilikuwanga ni they actually kitambo hawakuwa na date.
Sijakata. Nangoja useme kile unasema.
Kitambo there was nothing like dating.
That was courtship. It is still the same as dating.
Unakuanga tu na majina zingine ngumu ngumu za hizi stuff.
No, si, lakini kulikuwa na courtship.
Unajua kwa venye courtship ni jina ngumu.
Hii kulikuwa na courtship. Ama unasema dating ya what times are you referring to? Because kumekuanga nayo. Unless ni ile yenye
Za zile times zenye unasikianga za wahenga, za wahenga. Unajua wahenga?
ile unaozwa because of as the sex.
Wahenga times. Hakukuanga nimekuja nimeona Elsie, Elsie ni mrembo, Elsie ako na nyasha, Elsie ako fiti, Elsie ako, sijasema uko na nyasha. Elsie ako fiti, so I'm like,
Lakini una overthinking. What is your problem? Sema kenye unasema, eh.
oh, so I'm like, yeah, I want to bag Elsie, I want to marry her. That's it. I go to the dad. I don't even come to that time. Ladies said no. So times may evolve.
Yeah.
So times is may evolve. So right now you have to date at first, fornicate a little bit.
But what I'm finding funny and interesting nowadays, it's like people fear having kids more than they fear AIDS. Because wait, the rate of people who are smashing without condoms, and people should be very safe. HIV is real, STDs and STIs are real, but heri mtu aingie roho amwage.
Watu wanaogopa siku hizi mimba kuliko
Watu wanaogopa mimba kushinda ukedi.
of which is real.
Ati
Sasa ukizaa, hebu angalia venye economy iko sasa, unapoteza ID ni 2K everything.
sasa ukedi unapata, unajua kidi pia inakuja na other expenses, hospital, lakini unaona your diet, who is catering for your diet?
Dawa zinapeanwa free au si?
Your, unajua that's like a tune in a whole different lifestyle.
Ile hizo vitu zinakuanga na diet. Actually kuogopa. Sijui nani ashaikosa kuingia kwa relationship juu ya kuogopa HIV. Mimi nilikuwa naogopa HIV. So
HIV is real, it's real.
nakataa kuingia kwa relationship juu naogopa ukimwi.
Sasa relationship na ukimwi ilikuwa inaingiana aje? Oh, we ni wale watu relationship ni sex. You are sad. You are sad. You are sad.
I'm not sad.
But people should protect themselves. Like there was an event in Naivasha. Ndio unajua condoms zilikuwa zimeisha Naivasha.
Listen.
Nilikuwa literally like the whole region where those guys were having their events, there were no condoms.
It's called the Subaru Boys. Ilikuwa ngani ile rally fulani, ilikuwa ngani ile rally fulani.
Ilikuwa like I was
Oof. Hiyo rally by the way, nikibuy Subaru hivi the first thing naenda Naivasha.
kuna dem mwingine alikuwa anasema, kuna dem mwingine alikuwa anasema ati they had to wash alcohol ndio I release. Oh my God.
Who does that?
Jesus Christ.
Who does that?
People did that. People did that. That happened.
They had to wash their yo.
That they had to wash it with alcohol ati na sterilize, then ndio waweze kwenda round ingine.
Hata mwanaume bwana.
But we pata mimba.
And then nimekumbuka kitu, kuna demo aliniambia, listen, listen, listen.
Lakini ukiedizi.
Listen, acha kwanza hata na hiyo. Nikuulize, kuna hizi nini fulani za government za free.
Nini hizo?
What if hizi condom fulani za free?
Sure.
Sikie hizi hizo za red.
Si zinaitwa sure.
Zinaitwa Sure, sawa? Uende kwa nyumba ya boy, maybe you are dating for money. And then uone amechomoa Sure. Utamruhusu kweli?
Ah, siwezi. Siwezi.
Kuna dem aliniambia that's hiyo ni kujishusha nini?
Haiwezi make. Hiyo ni kujishusha.
Are you sure?
Are you sure?
You should make us trust you.
That's a valid point.
Are you sure? That's a very valid.
That's a valid point.
Juzi yetu, hey, ile joke ni makali. Are you sure? We should make us trust you. Hey, hey.
Yeah, mi hiyo kununua sure ni free. Hiyo ni kujidegrade. Hiyo ni kujidegrade.
Najidegrade aje. Hizo ndo vitu ziko.
No, that's pathetic. Somebody cannot even afford condoms na anakuja hapa kukula.
Hizo ndo vitu ziko. Watu wa style wanakula.
What is that? Eh? Kwani una self respect, una dignity?
Lakini
But anyways, well, lakini nikuulize Lucas, dem akikuja kuambia ako na ball yako unamwambia?
Ndio aliniambia nikiona msee ametoa hizo vitu za red ni hivyo tumeishana. Sinakubali. Mimi bado siwezi kataa ball.
Unaita, huwezi ruka ball.
Bro, I'm born alone. Siwezi kataa ball sasa.
Lakini we, ukedi, ogopeni ukedi.
For now siwezi kataa ball.
Kids are a blessing.
Kids are a blessing.
And if you don't want to have kids, just use those. There's so many forms of contraception. So many ways you can protect yourself.
Madem siku hizi wanaenda campus ladies are getting contraceptive as fuck.
But it's right to protect yourself if you don't want to get pregnant. Unajua kuna lakini watu wanakuanga na funny myths about the contraception that, oh, if I use it now I might not end up having kids and everything.
Utakuwa na kitambi. Ushasikia hiyo mi?
I just give you a kitambi, but
Ukitumia contraceptive kitambi itamwagika, utakuwa na belly rolls. Kwanza kuna best yangu anataniwanga na belly rolls.
yeah.
Kuna best yangu anataniwanga na belly rolls.
You have weird friends. You have very weird friends. Tibet belly rolls. Hiyo ni tano yake.
Yo, yeah, yake ni tano. Wacha kufanya nicheke manze, kucheka yangu ni weird.
Sawa, we, lakini ogopeni syphilis, gonorrhea, they're all real. Eh? Kwanza syphilis ufikiri, huwa inafika in your head.
By the way, hizo vitu
So unasikia kuna syphilis kichwa.
yo.
Inafika. No, for real. Kuna kwa nayo inafika hadi kwa kichwa.
Syphilis.
Eh, syphilis.
What the?
Yeah, it's real. It's not treatable. No, unakufa in like hours.
Syphilis kwa kichwa.
Your mind inakufa. Unajua akili yako ikikufa ni hivyo.
Yo, syphilis.
Hata kama your heart is pumping, you're just a dead human person. Yeah.
Wewe, kuna nini fulani niliona askari mwingine Msomalia amepigwa na bomu, akili imetoka. Yeah, alikuwa ni msansi, akili imetoka literally hivi. Inakaa tu black hapo ndani. Nashangaa huyu mtu sasa anaona ama anafikiria. Huyu hawezi fikiria. Fikiria ako tu amekaa hivi.
Oh my God.
Hata ni unajua akili ndio ina control kila kitu. Hata hawezi fikiria, hata hawezi hata fanya kitu. And by the way, let me talk to Kenyans. No, let me talk.
Talk to your people. Talk to people.
Acha niwaambie tukimaliza. Nini ni fulani niliona yenye iliniuma.
Sema sai, sema sai.
Yenye iliniuma for real. Leo NGC walikuwa wamepost, Nairobi Gossip walikuwa wamepost. Huyu boy fulani, this
So the
Oh, this short guy with disabilities, he doesn't have legs.
yeah, I don't know if you saw it.
I know him. I follow him.
Then he had
So tuende ni kesho.
Yeah.
said, alikuwa ameweka kwa story yake, he had said yeye kitambo alikuwa na crop ama na portrait picha zake ndio mademu asimkatae juu ya disability.
Sababu COVID
Sasa akikuitikia, what do you okay, fine, sorry.
Siusikie kwanza. And then right now yeye ndio anakataa mademu mwenyewe, anawatoka kwa wana nini kwa DM after alijikubali how he is.
Tuanze.
How he is.
Yeah. Now Nairobi Gossip wamepost. Kenyans na kawaida yetu wakaingia kwa comment section. Buda, ilikuwa inawaka moto. Like literally Kenyans manze.
Time yako karibu kuishi.
Kenyans are impunitive.
Wow. That's a
Like simama tukupigie makofi. Why do you even say that? Ati unalenga sasa hivi unalenga watu wanaweza kubeba ukinyesha. Yo, Kenyans are impunitive, yo. Ati sasa ati yeah.
It's your country. It's your country.
But so manze Kenyans guys manze
But wish yo people calm down, relax, relax.
manze tulieni. Wa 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 wa. That's really
Ebu, funga, ungefungua tu.
Fungua ko ningefungua. Like literally comments zenyewe wa hizo comments were so impunitive.
Tusome hizo comments. But that's not right. That's not right. You should accept yourself the way you are.
I know it's not right. Unafaa ujikubali venye uko.
All people should respect everybody and understand that we are all different.
Hata kama wewe ni mfupi jikubali.
We are all different.
Unajua watu wafupi pia wanafaa kujikubali.
We are all special. Si Bible inasemanga you've been created in the image and likeness of God.
Achana. Sisikie.
Inakwanga Proverbs chapter.
Watu wafupi inakuanga ni disability. Vertically disabled.
Wait.
Vertically disabled.
Wait.
Si inakuanga hivyo.
Ah, you
Umeona watu wafupi wamekuja kuconfirm.
See disability.
Watu wafupi wanakuanga vertically disabled.
Yes, yeah. Wait, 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 wait.
Wanakuanga vertically disabled. Yo, kukua mrefu it's a flex.
I used to have a friend who was taller than me. She used to make my days. And she was like, I had when I talked to her, I had to look at her like this. And she was like, how do you feel down there? It's like, there's no greater feeling like looking down on someone.
Yeah. Yeah.
You feel me?
It's looking down on you.
Can't I? It's looking down on me.
It's looking down on you, right?
It's looking at like every time I need to stretch my head and look down.
And look down on you.
Can't you just rise above to my level?
Si upande tu, like kuja tu tupatane hapa juu.
Oh my God. Kat, I miss you. Hi.
Anaitwa Kat.
Her name was Kat.
Anaitwa Kat.
Yeah, her name was Kat.
Hata nilikuwa nadhani unasema Kat.
No, I know. Her name was Kat, yeah.
Alikuwa anaitwa Kat. So unasikia ati now nitakuwa na look down upon people.
I'm looking down up. I'm looking.
Oh, on.
No, it's looking down on.
Looking down on, not upon.
Yeah, you're looking down on.
Juu upon itakuwa ni despise.
Mm-hmm.
I'll be looking down. I'll be looking down on you.
You'll be looking down.
Being tall is a flex, yo.
And she'll be like, I can see.
I can just see.
Ati kukinyesha yeye mvua inafikia kwanza je mnapata mabakisho ya baraka.
Unajua we breathe. We tall people. We tall people, tuna breathe here, tuna breathing here. It's just, yeah.
A different air. More contaminated than ours.
No more, not more contaminated. Hebu imagine hewa yenye Jay ana breathe.
Whoa. See, it's the same na yako.
So contaminated. Just literally down there.
It's the same na yako. No, no, it's the same.
Just literally down there. Mi niko huku juu, yo.
It's the same as yours. It's the same as yours.
I'm just, oh, it's always a fun though.
Ulikuwa mrefu, ulishoot ukiwa.
By the way, nimeshoot nikiwa form 3.
Funny thing, I've always been tall until nikaingia boarding school and I met tall people.
Mi nilikuwa nikiwa class 8.
Tall.
Nikiwa class 8, class 7, I was fat and I was fat. Nilikuwa mnono walai. Hata sikuwa naweza kimbia. Mi I was
Ulikuwa umejaa.
nilikuwa nimejaa hadi nilikuwa na nickname fulani Raima. Of which nyinyi tunapatana na nyinyi.
Walikuwa wanakuita aje?
Siwezi kuambia hiyo jina.
Ah, sema.
I can literally not say that name. Nitakwambia off camera, but I can't say it kwa camera.
Sema. Mbona?
Yo, watu wataweka ma comments bana. Nilikuwa na jina mbaya. Ama kama ulikuwa Raima yetu, uweke kwa comments.
See, accept your past and move on. Accept your past and move on.
No, manzi I was fat and nilikuwa nakaa vibaya. Like literally hata kukimbia.
But watu wanakuwa na self-esteem issue. Unakuwa na insecurities wewe?
Yeah,
Have you ever had insecurities?
a lot. Na by this sijai heal hadi sahii kuwa fat.
You have insecurities.
Sijui kama hujaiona. Unajua mimi kujiamini kidogo inakuwa. Sijiaminingi sana. Because of that time, those guys, they used to despise me and stuff. By the way, kama kuna mtu mnono hapo, we know what you're experiencing. Mimi I know.
But acha nikwambie kitu inaniboingi.
But venye nilienda high school nikarudia out now.
Listen, listen, listen. Kuna kitu huwa inanibuna.
Fat people.
Kuna mtu aliniambia hawaitwi fat, wanaitwa healthy.
Oh, so I was healthy, yeah?
Healthy people, healthy people. Ati, nilikuwa nasema nini? Oh, nilikuwa naambiwa the one thing that's boring about healthy people ni they're healthy, I was told they're not fat, they're healthy.
Mbona unasema healthy?
They're healthy. But now the issue is wanakuja kila saa wakicomplain, oh, sijui natoshana aje. Do something about it.
Yeah, I did something about it, by the way.
If wacha kushinda ukicomplain, if you're feeling uncomfortable do something about it.
Enda zoezi, go to the gym.
Kwa sababu kama, lakini if you're okay, kaa venye uko, by the way.
Go to the gym. You'll be fine.
Because at the end of the day you prioritize your
So,
own self. Kama mimi kama if you're healthy, Not fat. If you're healthy, do not come complaining. Una complain nini na bado unaendelea kukula? Ushaipatana na mtu anateta venye yeye ni mkubwa na mkienda nakula a whole cake, like the whole 1 kg cake peke yake with soda, gay wewe, na a whole bowl of ice cream hivi, mnaenda shopping na yeye.
na kula keki ya kilo moja.
Things are just in bulk, in bulk, in bulk.
Unaenda na kina nani shopping?
So I was like, and then ni mimi tu nitakuwa hapo nikikusikiza ukisema, oh, sijui nguo initoshei, aki I'm this so big, and then you're crying, and I'm supposed to give you my shoulder.
Madem ndo wanakuanga na hiyo utoto.
It's exhausting. I'm tired. I'm tired. I'm tired.
Wanaume hawananga hiyo utoto ya nini, hadi akiwa amenona.
If you're feeling insecure about your weight, do something about it.
Hadi akiwa amenona, mwanaume ananga hiyo nini, they just go to the gym and enda kama unasikia inakuchosha.
Do something about it if you're feeling insecure.
I used actually, let me tell you, I used to beba kitambaa, face towel, like hapa kwa nini, kwa shati ya shule hivi juu I was sweating a lot.
But I've never even heard of that. Was it working?
Yeah. Because I was sweating a lot, naekelea hapa hivi.
Yeah.
Ndio isichafue shati. Kufua fua, it's not my thing. So
Enzo, niaje man?
I just feel so bad kusema hii story. It's really so boring. It's something I passed through, but right now nimerecover. I don't know. Nimerecover kweli? I don't know. I'm not sure.
I've ever had insecurities and I remember.
Ah. Wewe na kuniambianga niko na issues.
But you do have issues.
Yeah.
You do have issues.
Yeah.
Yes, sijakata. Mimi nasema, mi nishaikuwa na insecurities. Imagine, at one point in my life, oh, I had, it's because I grew up fast.
Ni
So, like, My boobs were all out.
Hey.
My boobs were out when I was so young.
Leo by the way hujavaa venye ulikuwa umevaa last time. People actually, guys, actually I had a comment.
Ama pure green.
Someone DM'd me direct. Did not I kuweka kwa comment.
Hizi ni vitu za kuanika mbele ya watu ama ni personal?
Intel.
They want you. Mzee, if you want LC, just DM.
Me, I'm telling you,
Ndaweka namba yake kwa description hapo.
I had insecurities with my boobs because they grew up fast, like by class 5. No, but by class 6, I was wearing a D cup.
I don't even know what that is, but it's okay.
Well, that's like the biggest size of boobs.
Mbona unaionyesha hivyo?
Today, nilisikia na beshte yangu. That's why I just don't know about those stuff. Ndio maana nakuuliza. You are the first person I can ask that stuff.
Oh my God. Okay, D, kuna kana A, B, C, D.
Yeah, don't tell me about details.
D ni the hakuna 2D, mimi sijasikia 2D, nasikia na wewe.
Nakuuliza tu 2D ni nini. Thank you.
Sasa nilikuwa nasema. That was my insecurity.
Kukua tu na jegi kubwa na uko class 6.
Oh, hata si jegi kwa sababu at the time I was like, oh my God, it's drawing too much.
Na si ulikuwa unakatiwa? Hakuna mwalimu alikukatia juu tuna
Yeah, that's when I met my ex. Hapo ndipo na nilimjua nikiwa class 6, alikuwa high school.
class 6. Yo, who are you? So alikukrashia juu ya body, you can say.
I know. I don't know if that was the case or it wasn't.
Mimi Raima nilikuwa walikuwa wanakatiwa. If you are that big unapata kuna mwalimu tu fulani ana ofisi afisia. So did you ofisiwa? If there is something like that.
Obviously, guys wata make up zao.
Ukiwa class 6 na buda yako na venye naonanga ni kali mkali.
I was in class 6. Budangu anakwanga stima we wacha. Hey, but my dad was not always.
The way he is.
No, he has always been the way he is, but our interaction. I went to board. Mimi ni wale watoto wenye parents are too busy, so ulirushwa boarding.
Elsie, you can't tell me you are no. Elsie, uko sure hakuna mwalimu alikuwa anakukatianga ukiwa ni
My? Hey, well that's hakuna. Suggest I didn't. Or labda high school. His name.
oh.
Alikuwa anaitwa aje? Ayu, mwalimu wa Chem. Hadi nimesahau anaitwa aje. He was just he was insignificant.
Anauliza mwalimu wake ni kambe nilikuanga shule. Kulikuwa na
Alikuwa just a man who imagine akuja class anatoa picha anasema atuambia hapa venye wamefight na bibi yake. Who you telling us for why?
Baadhi walimu wanakuanga na hiyo tabia.
We don't really care.
Walimu wanakuanga na hiyo tabia.
It's really none of our business.
Walimu wanakuanga na hiyo tabia ya star ya hizo nini. Walimu wanakuanga na hiyo tabia ya kutaka kuambia nini. Kwanza kwanza mkiwa shule yenye kuna madem, they just want to impress the girls.
Kwani nyinyi mlisomea shule gani?
They've never known.
Kwani
Juu shule yetu mi mwalimu angekwambia hivyo, alikuwa anakutolea hasira.
Group of schools.
Kuchapa.
Ai, mi kwanza
kwetu I went to a school where you can't be hit.
Hey, hiyo ni Raima, hiyo ni Raima.
mi nashuku mode yetu alikuwa anaenda na choma after anakuja na ja alikuwa anakuja kama amepiga macho zilikuwa red mso na shangarada ni gani?
Hiyo ni Raima. Unapigwa yo.
There was a time a girl was hit in our school. The parents came. Ilikuwa a court case.
No, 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 no. Let me
Anamchapa kama nani? That's violating her rights. The constitution says she's not supposed to be hit.
nakumbuka. Nakumbuka nikiwa class, I don't know, 7.
Ah.
Muri wangu amepigwa nini mgongo imenini damu. So akatoka akakimbia. We had that hadi pia mimi nishakimbia shule bwana. So akakimbia. Mamake alikuja amebeba leso hivi. That time I was mamake alikuja amebeba leso hivi na mkono, ready to fight. So the mothers out there.
Hey, bila tuliongea kuhusu hiyo African discipline.
Yeah, African Discipline ni episode 2 iko Spotify. Episode 3, yeah.
Episode 3 Spotify.
Iko Spotify, African Discipline, African Mothers. Iko hapo.
The TBT.
You'll go listen to my experiences. Aliniambia nafaa kutafutiwa counselor.
Wewe, hizo ni childhood traumas, by the way.
So not trauma. So mtu hakuwa anapigwa akiwa mtoto huyu.
Those are traumatic events.
Huyu mtu alikuwa anapigwa akiwa mtoto huyu. You just don't know who you are dealing with. But I know
No, for real. I believe the situation could have been handled differently and you would have turned out differently from how you are now.
by who. Ningeacha shule, bro.
Ungeacha.
Ningeacha shule. Right now venye unaniona hapa, I could not be here.
Ungeacha.
Ningeacha shule kitambo sana.
Ungeacha. Ah, uh-huh. But si lazima uchapwe ndio ukuwe discipline. Ah, we won't revisit that topic. Hatuta revisit.
Hatuwezi revisit hiyo topic.
Watu waenda waitafute hapo Spotify.
So go look for that nini Spotify.
And Spotify.
Yeah.
Sasi.
Kata.
That's
Kata, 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 kata.
Na wache tabia. Tunakufanyia hivi kwa.
No con.
I know.
Unaangalia tu na macho.
Unauliza nini? Kwani useme outro ama sijui nini?
Hebu nifanyie hivyo, hebu nifanyie hivyo, hebu nifanyie hivyo.
Na kuonesha hivyo alafu tu unafanya
Unadhanianga kukuwa mbele ya screen na kwanga rahisi.
Cheki, ona kufanyia hivi, si uniangalie kwa kufanyia hivi una
Unajua ni rahisi. Unajua
Ryan,
una si ati unaanza
ni rahisi wewe.
body language.
kuuliza.
Ati
Ni lini? Uonyeshi una directiwa young guy.
Unajua ni rahisi wewe. Unajipata tu ushafanya hivyo ushasahau.
Ryan, ukiekwa hapo na utatetemeka hata utafikia.
Mimi hawezi tetemeka.
Unajua hiyo ndio shida ya wasee wenye kuwanga nyuma ya screen. Unadhania kwa mbele ya screen ni rahisi sana.
lakini niwaambie, hii kitabu all along nilikuwa nadhani imeandikwa roho.
Ukiletwa mbele ya kamera unakuwa ati nini?
Ndio maana jana nilikuwa kabudi nipige picha.
Bro.
Yaani akili na round off vitu to the nearest familiar thing.
By the way, ambieni watu hii ni episode yenyu wangapi kwa YouTube?
This is our second episode.
Huh?
Oh, tuko on.
Mko.
Oh, this
Unafanya nini kwa kamera?
This
is our second episode on YouTube, right? Yeah.
Yeah, second episode on YouTube.
Second on YouTube.
The first one inaitwa Campus Chronicles.
Yes.
It's right there. Now subscribe guys, please. Wacha wa subscribe now.
Yeah. Subscribe. We're also in Instagram, TikTok, Spotify, The Other Side Podcast.
The Other Side Podcast.
Yes.
Kila mahali utatupata The Other Side Podcast. Nataka niwape handle yangu ni DM.
Pana jeki si wapi kwa unataka.
Just underscore Lucas 5. DM me.